Wastaafu wa chuo cha mafunzo wametakiwa kujiweka tayari kwa majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Mjini Unguja Mheshimiwa Rashid Simai Msaraka katika hafla maalum ya kuwaaga wastaafu wa chuo cha mafunzo iliyofanyika katika ukumbi wa magereza Kilimani, Zanzibar. Amesema ni vyema kwa watumishi wa umma kufanya kazi kwa weledi ili wanapomaliza muda wao wa utumishi serikalini iwe rahisi kujishughulisha na mambo mengine ya kijamii kwa lengo la kujenga taifa lao.
Nyinyi mmestaafu kama watumishi wa chuo cha mafunzo, lakini hamjastaafu kama raia wa nchi hii. Ziko nafasi mbalimbali ambazo zinawahitaji sana nyinyi. Hivi ninavyokuambieni, tunaenda kwenye uchaguzi. Tunawahitaji sana wastaafu wenye mbinu kama za kwenu, wenye uweledi kama wa kwenu, wenye maarifa kama ya kwenu, kutusaidia kwenye ushauri, kutusaidia kwenye mambo mbalimbali mitaani huko tuliko, na kutusaidia katika kutuelekeza nini cha kufanya kwa mujibu wa taaluma zenu na uzoefu wenu mlioupata siku zote wakati mko kazini. Yako baadhi ya mapungufu, kamishna, kwenye maeneo haya ya shehia zetu. Tunahitaji masheha wakakamavu, wenye uweledi mkubwa, wenye umakini mkubwa, na mara zote huwa tunawatoa kwenye maeneo ya sekta kama za kwenu, sekta zenye watu ambao wamebobea katika mbinu za kijeshi na mbinu za kiusalama. Kwa hivyo kuwepo kwenu mitaani, hamjamaliza utumishi. Maana hivi leo ukipata nafasi ya kuwa sheha, nyumba yako itakuwa na bendera na wewe utakuwa ni mwakilishi wa rais katika eneo hilo. Kwa hivyo bado utakuwa unaendelea na utumishi.
Naye kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar Kanal Hamis Bakari Hamis amesema lengo la kuanzisha utaratibu wa kuagana mara baada ya kumaliza utumishi katika idara yao kuwakutanisha wastaafu na wapiganaji wanaoendelea na utumishi ili kujuana na kukumbushana kupitia mambo mbalimbali ambayo yanawakabili watumishi hao.
Huu ni utamaduni ambao tumejaribu kuanzisha chuo cha mafunzo kwa lengo tu la kukutanisha pamoja wastaafu wa zamani, wastaafu wale ambao wanastaafu siku za hivi karibuni, pamoja na sisi ambao tuko kwenye huduma, kwa lengo tu la kutuweka pamoja, kuonesha kwamba sisi sote ni kitu kimoja. Hilo ndio lengo kuu. Hatukuja hapa kwa ajili ya kula ama kunywa. Tutakula tu na kunywa kwa sababu tuko hapa, lakini hatukuja hapa kwa sababu hiyo. Kila mmoja ana uwezo wa kula akiwa kwake au akiwa na ndugu zake na jamaa zake, lakini tumekusanyika hapa ili kuonesha umoja wetu, urafiki wetu, lakini kuonesha kwamba sote sisi tupo katika jahazi moja, wale wastaafu na sisi ambao tuko kwenye huduma za kijamii.
Haji Hamdu Omar ni naibu kamishna mstaafu wa chuo cha mafunzo Zanzibar, anatoa pongezi kwa kufanyika sherehe ya aina yake na kutoa wito kwa wastaafu wenzake.
Tumehusiwa mengi wale ambao tumestaafu, lakini si vyema na nyinyi mliobaki tukaacha kuwahusia vile vile. Khatibu anapopanda kwenye membar husema nahusia nafsi yangu, lakini nakuhusieni na nyinyi. Kwa hivyo na sisi pia tukuhusieni na nyinyi ambao mmebakia. Afande kamishna hapa ametuambia kuna madaraja tofauti ya miaka ambayo tumefanya kazi. Kuna waliopata 30, kuna waliopata zaidi ya hapo, kuna wengine tuliofika 40 pengine na ushei kidogo. Ni jambo la kujivunia sana. Wale waraibu wa waunga wana msemo wao, wanasema haikuwa rahisi. Kwa hivyo na mimi nasema haikuwa rahisi kufikia umri huu wa kustaafu ukaweza kuagwa kama hivi. Kwa hivyo hatuna upeo wa kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuwashukuru wote ambao tumefanya nao kazi. Kipekee afande kamishna ni kushukuru kwa kuweza kutulea vizuri, kutuongoza hadi tukafikia muda wa kustaafu, tukaendelea na maisha ya uraiani.
Nikiripoti Machano Mgeni Hamis, Mafunzo Online TV, Zanzibar.